Ndugu zangu wana kongamano, kongamano letu linakwenda mubashara kupitia teknolojia ya Zoom. Kwa hiyo tunafuatiliwa na wadau mbalimbali ambao wako katika mtandao. Takriban naona kuna watu 14. Kuna Sifka Tanzania ndio mwenyewe host, lakini kuna Gshtargets, Abdullah Tahir, Ali Kalufya, Dr. Simon, Juma Mbega, Khalfan Abdallah, Lila Idrisa, Mr. Hafidh, Sepetu Nyembo, Nashiru Shengoma na Brother Sharif. Hawa wapo wanaendelea kutufuatilia katika mtandao. Kwa hiyo tunaruka mubashara. Kwa hiyo elimu hii inafika mbali sana. Mfano kama Brother Kalufya yuko mbali kidogo, yuko nje ya nchi, lakini anaendelea kupata madini. Brother Yasir, ni vipi zaka itaondoa umaskini wakati wako? Kwa sababu ni msemaji mzoefu, haina maana kwamba Sheikh Ghulam sio mzoefu, sijatafsiri pengine. Dakika 20, maana tunakimbizana kidogo na muda tukichelewa kuanza. Karibu. Samahani brother. Kabla hajaanza Brother Yasir, mgeni wetu anatuomba ruhusa katika majukumu mengine. Kwa hiyo tumekuruhusu Sheikh. Nakushukuru sana kwa kuja kwako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala afdali khalqillahi wa akramihim wa imamil mursalina wa khatamihim sayyidina Muhammadin salawatullahi wasalamu alayhi. Amma ba'd, mada yetu ni zaka and poverty alleviation, zaka katika kuondoa umaskini, na nitajaribu kugusa maeneo saba. Malengo makuu ya zaka, zaka kama kifaa cha kuleta uhuru wa kiuchumi, na zaka athari yake kwa mtu binafsi, na pia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu umaskini na utajiri kiufupi, na zaidi nitajikita katika hivi vitu vitatu vya mwisho. Microfinance model, kifani cha mambo ya microfinance kinavyoweza kutumika katika kuondoa umaskini ambacho kimejengwa katika misingi hiyo ya zaka na sadaka, na vipi Center for Zakat Management ya Bangladesh ambayo ni taasisi za kizaka zinavyoondoa umaskini. Hapo ndo nitajikita zaidi, mengine huku ni introduction tu. Lengo kuu la zaka ni kuondosha umaskini, na falsafa yenyewe ni kumtajirisha mtu. Ndio maana tunaona mafundisho mengi ya wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi watu walivyokuwa wanapewa zaka, zaka za kuwatajirisha, za kuwatoa katika umaskini na kuwaingiza katika utajiri, ili mwaka unaofuatia na wao pia waweze kutoa zaka. Hiyo ndio falsafa ambayo ukiangalia tarehe ya Kiislamu utakuta kuna nususi nyingi tu zenye kuashiria huko kwamba watu walikuwa wanapewa rundo la mifugo au anawezeshwa kiasi ambacho kwamba mwakani anatoa zaka. Sasa ndio maana hii falsafa imeelezwa na maulama wote wakubwa kwamba ni enriching the poor, kuwatajirisha maskini. Na Uislamu Unapiga vita yani umaskini, sawa, unapiga vita umaskini, na kuna mafundisho mengi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yanazungumzia kupiga vita umaskini, ambayo nitaelezea katika slide zinazokuja. Lakini pia utaona kwamba zaka, sawa, inatumika pia katika kuleta uhuru wa kiuchumi na pia kuyatekeleza yale makusudio ya sheria ya Kiislamu katika kulinda dini za watu na kuziendeleza dini zao, yani kulinda Uislamu na kuendeleza Uislamu wao, kulinda nafsi ya mwanadamu, kulinda akili ya mwanadamu na kulinda familia, sawa, na kuondoa yani ile inequalities, yani lile ombwe la maskini na matajiri na dhulma za aina mbalimbali na unyonyaji wa aina mbalimbali, kwamba zaka ina play role hiyo. Ndio maana unaona katika asnafu zile nane kuna watu ambao wanakombolewa, kuna watu ambao wanajengwa kiimani ili waipende dini zaidi na vitu vingine. Sasa zaka ina athari kubwa kwa mtoaji wa zaka. Inamsafisha na zile chembe chembe zile za ubakhili na uchoyo. Inamfundisha mtu namna ya kusaidia wengine na kugive, yani kutoa na kusaidia wengine, kwamba lengo la Muislamu, sifa ya Muislamu kubwa ni kuwa lazima awe ni mwenye kuwanufaisha wengine. Sasa zaka inasababisha vitu hivyo, kwamba bwana inakufanya wewe uweze kuwasaidia wengine na pia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kutibu yale maradhi ya kuipenda dunia, sawa, na pia kuijenga haiba ya huyu mwenye kutoa zaka, kwamba ni mtu ambaye yupo karibu na jamii, na pia inaendeleza mapenzi baina ya watu, kwa sababu utoaji katika kusaidia wengine inaongeza mapenzi baina yako wewe na wengine, au kampuni yako wewe na watu wengine. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza sana kuhusu mambo ya zaka, hadithi nyingi kabisa, kwamba mtu kama hatoi zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahesabu ile zaka kwamba bwana wewe hujaitoa ile zaka, lakini ikiwepo katika mali yako inaihilikisha mali yako. Hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimeashiria hilo kwamba bwana zaka ni sumu katika mali ya mtu, inaiangamiza mali ya mtu. Na zipo hizo hadithi nimezionyesha hapo. Kwa Kiarabu chake pia zipo, lakini sitazigusa zile, nitazigusa baadhi ya nyingine ambazo nataka niziguse leo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajahimiza umaskini, na yeye mwenyewe hajakuwa maskini, na tunaliona hilo katika Qur'an, wajadaka ailan fa aghna, nikuta wewe hauna kitu tukakutajirisha. Ukiangalia tarikhi Islami, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kazi, sawa, alikuwa anachunga wanyama kipindi kirefu tu, na maana alikuwa anapata mapato yake kwa kuchunga wanyama. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu pia tunaona kwamba alikuwa anafanya kazi kwa Bi Khadija kwa njia ya ushirika miaka chungu nzima, na alikuwa analeta faida nyingi sana na anapata gawio lake.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu huyu tunamuona pia akifanya biashara mbalimbali katika tarehe. Ukiangalia katika hadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitembelea Yemen kwa njia ya biashara na alitembelea katika miji mbalimbali kwa ajili ya biashara, Syria, Sham na maeneo mengine. Tarehe imerekodi. Ukiangalia katika Sira Nabawia, hasa kitabu cha Encyclopedia of Sira, ukiangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mfanya biashara, utaona yani ile
yake ya biashara na misafara ambayo alikuwa anafanya katika biashara. Japo katika sira tunayosoma sisi baadhi ya vitabu vidogo vidogo hivi tunaona kwamba alisafiri tu labda mara mbili mara tatu, lakini tarehe inaonyesha kwamba alisafiri mara chungu mzima kwa ajili ya biashara. Na Bwana Mtume amesema qad al-faqr an yakuna kufra, kwamba ufakiri unapelekea nini? Ukafiri. Na alikuwa anaomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziko dua nyingi tu katika maathurati, Allahumma inni a'udhu bika min kufri wal faqr. Mpaka maswahaba kwa wanamuuliza, hivi kufur na fakr, umaskini na ukafiri ni sawa sawa hivyo? Mtume anasema ndio sawa sawa hivyo. Unaona kwamba bwana ufakiri unapelekea nini? Unapelekea ukafiri. Kwamba Uislamu unapiga vita ufakiri, unapiga vita umaskini. Na utaona kwamba hata maswahaba, mfano hadithi, maelezo haya, athari hizi, kwamba Umar bin Khattab anasema ma min halin yatini alaiha almaut Al-jihad fi sabilillahi ahabba ilayya min an yatini wa ana altamasu min fadlillah, kwamba bwana, hali ambayo anaipenda yeye baada ya jihadi, sawa, ni kuwa yupo katika biashara, anakufa wakati anafanya nini? Anafanya biashara. Na ipo aya hiyo, wa akharuna yadhribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya kazi na kufanya biashara, sawa, ameita fadlullah, fadlullah, yani jina tukufu kabisa, kwamba fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume pia amesema tajiru suluku al-amin ma'a nabiyina wasiddiqina washuhada, kwamba bwana mfanyabiashara ambaye ni mcha Mungu mwema na anatekeleza haki zote za Kiislamu katika biashara yake, basi huyo atakuwa pamoja na watu wema, mitume na mashahidi. Sasa aliulizwa mcha Mungu mmoja Ibrahim an-Nakhai, ahadul a'immati tabi'in, katika viongozi wa tabi'in, kuhusu ani tajir suduq, mbona huyu ni mfanyabiashara mkweli mcha Mungu. Akasema ahuwa, aliulizwa ahuwa ahabu ilaika amil mutafarragha lil ibada, je, yupi unayempenda wewe, huyu au yule ambaye anajitenga na watu, yuko msikitini tu anafanya ibada? Akasema huyu mwanachuoni mkubwa kabisa, atajir suduqu ahabu ilayya liannahu fi jihad, kwamba huyu mfanyabiashara huyu mkweli na mcha Mungu mwenye kufuata adabu zote na maadili yote ya kibiashara ya Kiislamu ni mwenye kupendwa na mimi zaidi, liannahu fi jihad, kwa sababu yupo katika jihadi pia. Yatihi shaitani min tariqi al-mikyal wal mizan, kuna shaitani anamfuata mtu huyu katika njia za nini, za njia hizo za vipimo, mizani, za bei, za ubora wa bidhaa na vitu vingine, matangazo. Sasa unaona kampuni yako, lakini matangazo yako yote hayafuati maadili ya Kiislamu. Sasa unamwasi Mwenyezi Mungu katika matangazo yako. Sasa kwa njia ya biashara pia watu wataweza kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Uislamu unahimiza watu kufanya kazi. Unaona anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man amsa, sawa, man amsa kalan min amalin yadihi amsa maghfuran lahu, mtu ambaye ikafika jioni hali ya kuwa amepata cha kumtosheleza yeye nafsi yake na familia yake, basi mtu jioni hiyo imefika hali ya kuwa ameghufuriwa madhambi yake. Kwamba kutafuta riziki pia ni katika nini? Ni katika ibada. Hadithi nyingi za Mtume sallallahu zipo nyingi sana. Inna Allaha yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talabi alhalal, kwa Mwenyezi Mungu anapenda kumwona mja wake amechoka katika kutafuta nini? Kutafuta halal. Ziko nyingi. Talabul halal wajibun ala kulli muslim, kutafuta halali ni wajibu kwa kila Muislamu. Sasa imagine kwamba mtu huyu anaamka kutoka asubuhi, inafika jioni, maghfura lahu, kwa sababu anatafuta anafanya kazi ya riziki halali na maadili, anafuata yote maadili ya Kiislamu. Lakini mwingine labda mfano ameamka anaenda kwenye betting, yani ana kibanda chake cha betting, sawa, au anaamka anaenda kwenye baa yake, anauza pale, ana grocery yake mwenyewe, sio anauza nini, anauza vikombe vikombe hivi. Huyu hawezi kafika jioni maghfura lahu. Huyu atakuwa ni ambaye ameghadhibikiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa twende moja kwa moja kwamba zaka inatumika sana duniani katika ulimwengu wa Kiislamu, Indonesia, Malaysia, Bangladesh, Sudani na sehemu zingine, kama ni tool ya kuziwezesha hizi microfinance initiatives, sawa, katika kuwasaidia watu na kuondosha umaskini. Tutaona kidogo, nitatoa baadhi ya mifano. Masuala ya kifiki tutawachia mashehe inshallah, watakaa wenyewe katika fatwa zao watazungumza, lakini mimi nazungumza kitu ambacho kipo katika ulimwengu wa Kiislamu. Vipi zaka hii Islamic Social Finance, zaka, sadaka, sawa, hiba, wakf, Islamic Social Finance vipi inavyotumika katika kuondosha nini? Kuondosha umaskini. Microfinance ni imekuwa define kwamba ni utoaji wa huduma za kifedha kwa watu wenye vipato vya chini, sawa, na wanalengwa hao watu wenye vipato vya chini ambao hawezi kupata mikopo benki, yani wako katika ni walala hoi kabisa, ambao labda hawa ambao ni credit sharks, wale mamba wale, sio bwana, wa kutoa mikopo na nini, loan sharks wale ambao ndio wanafuata hawa, ndio wanazidi kuwanyonya. Sasa hizi microfinance initiatives zinawafuata wale hata mikopo yao unayoitaka labda ni shilingi 20,000, 50,000, 100,000, inawafuata wale.
Sasa hizi microfinance initiatives nyingi duniani zinawalenga hao, na Islamic microfinance ni hizo hizo initiative za kuwakopesha watu, lakini sio kwa njia ya riba, ni kwa njia ambazo zinakubalika na sheria ya Kiislamu. Na utaona features zake ni hizo zifuatazo, kwamba hizi tumezichukua kwamba ni duniani, hasa Bangladesh na maeneo ya Pakistan na India, kwamba features za microfinance ya Kiislamu, features zake nyingi ni hizi kwamba ni sheria based Islamic microfinance, imejengwa katika misingi ya sheria, na asilimia 94 ya members wake wanakuwa ni wakina mama, na hakuna mambo ya collateral. Ile kundi lile linakuwa ni collateral wenyewe, kwamba wao ni wale members wale wanadhaminiana baina yao, na pia hii mikopo inakuwa ni kwa ajili ya mambo ya kilimo na yasiyo kwa kilimo, ufugaji na mengine. Na pia features zingine ni kwamba inapelekea watu kujiajiri wenyewe na kupata vipato vya ziada wenyewe. Mfano labda mama ntilie au labda wapika vitumbua, anapewa jiko la gesi, anapewa nini, anapewa unga na nini, kwa maana anajiajiri mwenyewe sasa, au wauza keki na vitu vingine, umeona. Na inakuwa ni card facilities. Ni card ni mikopo ambayo pia ni kwa njia ya card ambayo ina facilitate. Kuna watu ambao hawana vyoo sawa katika nyumba zao, umeona, na labda hawana visima katika nyumba zao au katika eneo lao, inasaidia ile mikopo ambayo inafuata sheria za Kiislamu kuondosha hizo hali. So misaada inaweza kwenda kwa watu wengi tu, mpaka watu ambao ni handicapped, ambao ni vilema, ambao wanalea mayatima, wajane na watu aina nyingine. Na kuna models nyingi za microfinance sawa duniani, sitazizungumza kiundani kwa sababu sina muda wa kutosha. Ziko ambayo inaitwa Grameen Bank model, kuna Village Bank model. Grameen Bank model ndio hiyo ya vikundi sawa. Hii ya village pia ni ya kikundi, lakini katika village level inakuwa na yani members karibu takriban 50, na kuna credit union model ambayo ni kama vile ya Tampro Service tuliokuwa nayo sasa hivi sisi, ni kwamba tunao members ni chama chao wanakopeshwa, na kuna self help groups model ambayo ni watu tu wenyewe wamejiunga, wanachanga sawa bana, alafu wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe kama vile upatu, lakini sasa hii ni zaidi ya upatu kwa sababu wanakuwa na account benki na wana pesa pia za ziada, na pia wanaomba kwa watu wengine wanasaidiwa. Na kuna fifth model, ni alternative a composite model of Islamic microfinance, hii ambayo ndio tutaigusia sasa hivi kiundani kidogo. Hii model ukiangalia sasa namna ilivyo ni kwamba tunaona kuna mtu kule, kuna donor kule. Donor anaweza kawa ni wakifu, anaweza kawa ni muzaki, sawa, kwamba bwana huyu ametoa fedha zake ni wakfu au ametoa zaka kwa ile microfinance initiative, sawa. Na kama ni zaka, ina maana kuna mfuko wa zaka pale, ile taasisi ile itakuwa na mfuko wa zaka, sawa. Na hii zaka itatumika sasa kwa hawa ambao ni economically inactive, ambao bwana hawa bwana hawawezi mfano kujimudu kwa njia yoyote, labda ni vilema au vipofu. Hawa ule mfuko wa zaka ule utakuwa unatoka pesa pale zinaenda kwa wao, ni miliki yao wale, zinawasaidia. Kwa maana tunaona kitu safety net hapo, kama ni chakula sawa, labda kama ni tiba na vitu vingine, lakini inakuwa ni mtu ambaye anajulikana na anasaidiwa kutoka katika ule mfuko wa zaka, sawa. Na pia skills training, sawa, pia zinatumika hizi fedha za zaka kwa ajili ya kuwafundisha hao alfuqara wal masakin, wale ambao ni deserve, mustahikini wao, sawa. Kwa sababu katika Uislamu zaka, ukiangalia katika fiqh zaka ya Sheikh Yusuf Qaradawi, sawa, maulama karibu wote wameafikiana kabisa, huwezi kumpa zaka mtu ambaye anafanya ibada, kwamba bwana huyu anapewa zaka kwa sababu tu ya kukaa msikitini, kuvuta nyiradi na kusali. Haramu kumpa zaka mtu aina hiyo. Lakini zaka, hata mtu akiwa tajiri, mimi nina uwezo wangu kabisa, wazazi wangu wanaweza kunisomesha mpaka degree, mfano wanaweza kunisomesha ile degree au PhD yangu, lakini fedha ya zaka ikatumika kunisomesha mimi katika ile PhD, ni jaiz katika Uislamu. Maimamu wote wamekubaliana hilo, na haya utayaona katika fiqh zaka ya Sheikh Yusuf Qaradawi. Sasa hizi fedha za zaka hizi zinatumika sasa katika kuimpart hizi skills. Inawezekana zikatumika bwana, hawa watoto wa kimaskini wakalipiwa kwenda kusomesha kushona, wakalipiwa kuseremala, wakalipiwa zile zile ambazo ni skills za aina mbalimbali kwa pesa hizi za zaka, ili tuwakwamue wawe na skills ambazo kuweza kuondoa katika nini, kuondoa katika umaskini.
Sasa utaliona hilo katika hii model, sawa bwana, kwamba kuna zakat fund pale, umeona eh? Hiyo model ina maelezo mengi na vitabu vimeandikwa, vipo sawa. Hata dukani kwangu pale ukija, mimi nauza vitabu, utakiona kitabu ambacho kimeelezea hii model kiundani kabisa, unaweza ukaisoma na maelezo yake mengine ni hayo, sawa, vipi inavyofanya kazi, sawa. Kama bwana, kama nilivyoelezea, sitaelezea tena zaidi kwa sababu nishaelezea tayari. Labda kama kutakuwa na maswali, okay. Lakini pia katika ile zakat fund, sawa bwana, kwa wale ambao wengine kule ambao labda wanakopeshwa kwa njia za sadaka, sawa, ikatokea labda wakashindwa kuzilipa zile fedha zile ambazo waliokopeshwa, sawa, na kweli ikatokea kwamba kweli wameshindwa kulipa, mfuko wa zaka pia kwa mlango wa gharimin waliokuwa na madeni wameshindwa kulipa madeni yao, inaweza ikatumika katika kuwalipa. Na feature nyingine pia ya microfinance ya Kiislamu pia ni takaful. Inakuja kitu takaful ndani yake, sawa, ambayo pia ni katika maeneo hayo ya kusaidiana watu katika majanga aina mbalimbali. Cha muhimu kabisa ni hii mfano wa pili sasa. Nimetoa microfinance initiatives duniani zinavyotumika katika kuondoa umaskini kwa kutumia zaka, wakfu na sadaka. Lakini hii ambayo ni ya Bangladesh, hawa mashallah wao ni Center for Zakat Management ambayo ipo Bangladesh, Center for Zakat Management. Wao mashallah kwa kuitumia zaka wameweza kuondosha umaskini kwa kuitumia zaka, sawa eh? Na wao wanachokifanya ni provision of equity capital based on the zakat donation, kwamba bwana wao wanatoa mitaji kwa watu, sawa, kwa ajili ya biashara zao. Umeona eh? Hawa mashallah ni wanaitwa Center for Zakat Management, wana website yao na wana vitabu vyao na ripoti zao mbalimbali, mnaweza mkaziangalia kiundani, lakini mimi nitapiga overview kidogo. Wana kitu kinachoitwa Jibika Program ambayo ni innovative and integrated intervention for poverty eradication in the backdrop of traditional zakat distribution practices and culture. Wao hii zaka hii sasa, lakini sasa wanaitumia katika kuondosha umaskini. Wanachokifanya ni kwamba wamemobilize, wamesensitize watu katika yale maeneo ambayo ni poverty stricken, ya umaskini wa kutupua ukapua, sawa. Wameorganize watu, sawa, wametengeneza vikundi vyao, sawa, vya watu 50, vya watu 30, 50, vya watu 30, sawa, na tayari wamefungua kikundi chao na wamefungua akaunti benki, sawa. Wanapewa fedha kila mmoja wao 500,000, kila mmoja wao 500,000. Ni fedha zao zimetoka sasa katika mikono ya nini, ya Baitul Mali au Zakat Fund, imeingia katika umiliki wao, kile kikundi chao na ile akaunti yao na zile ni fedha zao, sawa. Alafu wao wenyewe sasa wanaendesha biashara zao, kila mmoja anachukua fedha yake anaendesha biashara, analipa pale, ona inakwenda hivyo. Baada ya muda faida zinapatikana, zinarejea kwa wao. Kwa hawa jamaa mashallah, kulingana na ripoti zao wameweza kufanya miujiza. Sawa, walikuwa wanapewa 500,000, lakini baada ya miaka 7, sawa, na baada ya miaka kadhaa wamepata fedha chungu mzima zimebakia na wamejikwamua kiuchumi. Na kuna ripoti mbalimbali ambazo zinaonyesha hilo. Lengo hasa la hawa Jibika, sawa, ni hayo hapo, ilikuwa ni basic need support, wana provide zile basic needs kama ni chakula kutoka katika mfuko huu wa zaka, na equity capital pia wana provide mitaji, skill development wana provide pia training za aina mbalimbali, essential services pia wanatoa huduma mbalimbali za elimu, afya, sawa bana, kama ni maji safi, na pia education, kwa maana watoto wao pia wanasomeshwa kwa pesa za zaka, na management services wanatoa utaalamu wa aina mbalimbali, sawa, kwa sababu hawana utaalamu hawa, wanaletewa utaalamu wa aina mbalimbali katika kufundisha katika mambo mbalimbali. Sasa haya yalikuwa ni malengo makuu ya Jibika program. Lakini katika zile fedha kuna zile fedha ambazo za 500,000 ambazo zinaingia katika akaunti yake mtu ni zake yeye, lakini pia anapata huduma zingine za ziada kutoka katika hii center ya Center for Zakat Management. Na benefits wanazozipata ni benefits hizi nishazungumza, lakini hizi wameziorodhesha kabisa. Kwanza equity capital, hawa mustahikini wanapata equity capital, Wanapata micro loan kwa sababu tayari ule ni mfuko wao wenyewe, wanakopeshana wenyewe, wanapata mikopo midogo midogo hiyo, na pia ikipatikana faida ndani yake katika biashara zao wanazozifanya pia wanapata faida gawio, na pia wanapata mambo ya elimu na hizo mambo ya kama nilivyozungumza, capacity building, management, leadership, enterprise skills na vitu vingine. Na of course wana strategy zao wenyewe wameziweka, sasa soma, lakini wamewalenga extreme poor first, demand driven integrated program, zakat grants for equity capital growth. Strategy zao hizo ziko 10: group approach for social cohesion, access to revolving fund without charge, transparency, accountability. Sawa, kila kitu kiko katika hali ya uwazi wa hali ya juu, na family focus interventions katika strategy zao hizi za Jibuka program, kwamba bwana wao wamelenga mambo haya, sawa. Na mfano la strategy ya 10 ni faith based development approach, kwamba wao wameangalia zaidi, sawa, kwamba bwana hii zaka inatoka, lakini pia kuna spiritual and social development ya hao ambao ni targeted group. Jibika program ina project cycle yake. Sawa. Kuna inception ambayo ni preparing works by implementing agency, situation analysis, beneficiary selection, capacity building strategy, finalization. Yani kabla kuanza program miezi 6, sawa, inaanza maandalizi yote, sio kwanza kuwapewa pesa, maandalizi ya kuwa prepare kisaikolojia na training za aina nyingine, kuform group membership, kufungua account na vitu vingine. Alafu kuna resilience, sasa formation ya hizo grassroots organization za watu 30 member group au beneficiaries. Kuna hiyo resilience ambayo pia ina vipengele vyake, na kuna ku exit graduation. Baada ya hapo tena kundi linavunjika na watu wanachukua faida zao na nini na tayari, lakini wana vitu shughuli nzima. Sasa walifanya survey yao ambayo ripoti ukienda katika website yao utaiona. Mfano katika hii moja hii walioifanya, haya ndio matokeo kwamba average monthly income has more than doubled from BDT 7469 to 17,412. Hizi ni taka, Bangladesh taka. Ni sawa sawa na shilingi hiyo 7400 ni sawa sawa na shilingi 125,000. Sawa. Lakini baada ya program kumalizika, wakawa ile monthly income yake mtu kwa mwezi anachokipata, kipato chake sasa, sawa, kilikuwa ni katika takriban 450,000. 450,000. Na ile capital, average household equity capital, sawa, has risen by kwa asilimia 80. Imetoka katika ile taka aliyopewa, ile ambayo alipewa kutoka mfuko wa zaka ambayo ni 500,000 nimezungumza, ni ambayo sasa na 20,000 ya Bangladesh, sawa, ikaenda mpaka katika 35,868. Kwa bwana ile equity capital yake pia imefanya nini? Imeongezeka. Shughuli zake zimemletea kipato, ile nini share zake, hisa zake katika ule ushirika zimeongezeka, na pia dependence on money lender has dropped by 61.9%. Hawaendi tena kwa money lenders. Sawa, kwa asilimia 61.9. Walikuwa wengine wanamiliki yani mambo ya wavuvi, ule umiliki wa boti zile umeongezeka kuanzia asilimia 21 mpaka asilimia 100. Mobile phone, watu walikuwa hawana simu hizi, sawa, imeongezeka kuanzia asilimia 40 mpaka asilimia 81. TV zimeongezeka, umiliki wa TV kuanzia asilimia 30 mpaka 56. Na kumiliki nyumba imeongezeka kuanzia 27 mpaka 47. Sawa. Na by weekly protein, yani watu kula nyama, kuku, samaki pia imeongezeka kwa asilimia kutoka asilimia 40 mpaka 75. Sasa hii ni impact at household level. Household level. Hizi ni impact assessment ambazo zimefanywa na wataalamu na ripoti zipo. Na alhamdulillah our Center for Zakat Management ikaichukua hii program hii ikaireplicate katika maeneo 50 ndani ya Bangladesh, kwa sababu inafanya vizuri na inaondosha umaskini. So hayo ni machache ambayo nimejaliwa leo kuzungumza, lakini almuhimu ni kuonyesha kwamba zaka inaweza ikatumika vizuri, inaweza ikaondosha umaskini. Na ukiangalia katika tarehe ya Islam, katika tarehe ya Kiislamu ukisoma fiqh zaka ya Sheikh Yusuf Qaradawi utaona maimamu au maimamu wetu, Imam Shafi katika Ummu na maimamu wetu vipi wanavyozungumza vipi zaka watu walikuwa wanasaidiwa. Sawa, inawezekana ikawa ni Sonara, anatoa mifano hiyo Sonara, sawa bwana, Imekuwa bwana labda alifilisika huyu, sasa anarejeshwa katika hali yake, sawa, anapewa vifaa vya usonara tena, sawa bwana, anapewa mtaji tena, sawa bwana. Huyu bwana mwingine bwana ni able, anaweza akafanya kazi huyu bwana, lakini mchapakazi hana, lakini sasa hana ardhi, hana labda shamba, anapewa ardhi, anapewa yani shamba, wengine mifugo, anapewa mifugo. Sasa hizo ndio walikuwa wanaangalia watu ambao na skills zao za aina fulani, sawa, wanawawezesha ili watoke katika ile hali waliokuwa nayo, waweze kufanya kazi, waweze kuwa ni productive, wazalishaji, na waweze kujisimamia wenyewe. Na ndio maana tunaona kwamba ilifika wakati katika zama hizi za maswahaba na watawala wetu wa Kiislamu katika tarehe, umaskini ulikuwa haupo, kwa sababu zile approach zao zile za kuondosha umaskini zilikuwa ni wanaziangalia jamii zao na wanawaendea watu wao katika kuwakwamua ili mwakani aweze kutoa zaka. Hapa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana.